Mfahamu Joyce Carol Vincent ambaye alizaliwa Oktoba 19, 1965 na kufariki Disemba 2003. Alikuwa mwanamke Mwingereza ambaye kifo chake kilipita bila kutambuliwa kwa zaidi ya miaka 2, maiti yake ilipolala bila kugunduliwa kwenye kitanda chake kaskazini mwa London. Kabla ya kifo chake, alikuwa amekata karibu mawasiliano yote na wale ambao wanamfahamu. Aliacha kazi yake mwaka 2001 na kuhamia katika makazi ya waathiriwa unyanyasaji wa nyumbani. Karibu wakati huo huo, alianza kupunguza mawasiliano na marafiki, familia, ndugu pamoja na jamaa waliomzunguka. Alikufa wakati fulani mnamo 2003 Disemba, mabaki yake yakija kugunduliwa tarehe 25 Januari 2006, huku sababu ya kifo chake ikiaminika kuwa ni shambulio la pumu au matatizo kutoka kwa kidonda cha peptic cha hizo siku. Maisha na kifo cha Joyce Vincent vilikuwa mada ya Dream of a Life, filamu ya mwaka 2011. Filamu na maisha ya Vincent yalihamasisha albamu ya mwanamuziki Steven Wilson Hunt. Joyce Vincent alizaliwa katika eneo la London la Hammersmith mnamo tarehe 19 Oktoba 1965 na kukulia karibu na barabara ya Fulham Palace. Wazazi wake walikuwa wamehamia London kutoka Grenada. Alikuwa wa asili ya Douglas. Baba yake Lawrence alikuwa seremala mwenye asili ya Kiafrika na mama yake Rillis alikuwa na asili ya Kihindi. Mama yake alikufa alipokuwa na umri wa miaka 11 na dada zake wanne wakubwa walichukua jukumu la malezi yake. Alikuwa na uhusiano mbaya na baba yake wa mbali kihisia ambaye alidai kuwa alifariki mwaka 2001. Kweli alikufa mwaka 2004 bila kujua kwamba Vincent alikuwa amemtangulia. Alihudhuria shule ya msingi ya Melcom na shule ya wasichana Fulham Gilead na aliacha shule akiwa na umri wa miaka 16 bila sifa zozote. Alikuwa na mzunguko mpana wa marafiki katika tasnia ya muziki na alipokuwa na umri wa miaka 25 alihudhuria na kurekodiwa video katika hadhira ya nyuma ya jukwaa katika tamasha la Wembley la 1990. Nelson Mandela International Tribute for a Free South Africa, BFI National Archive. Inasemekana kwamba alikutana na Mandela kwenye tamasha na kumpa mkono. Mnamo 1985 Vincent alianza kufanya kazi kama katibu OCL katika jiji la London. Baadaye alifanya kazi katika C. Ito na Lord Bencher kabla ya kujiunga na Ernst Young. Alifanya kazi Ernst Young kwa miaka 4 katika idara ya hazina, lakini alijiuzulu Machi 2001 kwa sababu ambazo hazikujulikana. Muda mfupi baadaye, Vincent alitumia muda katika makazi ya unyanyasaji wa nyumba huko Haringey na kufanya kazi kama msafishaji katika hoteli ya bajeti. Katika kipindi chote hiko alitengwa na familia yake. Chanzo kilichohusika katika uchunguzi huo kilisema alijitenga na familia yake, lakini hakukuwa na mshtuko wowote. Wao ni familia nzuri sana, wanaelewa kuwa alikuwa kwenye uhusiano. Kulikuwa na historia ya unyanyasaji wa nyumbani. Imekisiwa kwamba alikuwa na aibu kuwa mwathiriwa wa unyanyasaji wa nyumbani na hakutaka kupatikana na mnyanyasaji wake. Mnamo Februari 2003, Vincent alihamishwa hadi kwenye ghorofa ya kitanda juu ya Wood Green Shopping Street ambapo alikufa baadaye. Ghorofa hiyo ilimilikiwa na Metropolitan Housing Trust na ilitumiwa kuwahifadhi waathiriwa wa dhulma. Mnamo Novemba 2003, baada ya kutapika damu, alilazwa katika hospitali ya North Middlesex kwa siku 2 kutokana na kidonda cha peptic. Vincent aliishi juu ya jiji la ununuzi huko Wood Green, London Kaskazini, katika ghorofa ya Housing Trust. Chanzo cha kifo chake hakijajulikana kama ilivyo tarehe, ingawa inakisiwa kuwa karibu Disemba 3. Aliugua pumu na alikuwa na kidonda cha tumbo wakati wa kifo chake. Kwa hivyo, wengine wamependekeza shambulio la pumu au shida zinazomzunguka. Kidonda cha peptic cha hivyo karibuni kilikuwa kama sababu inaweza kuwa cha kifo. Mabaki yake yalielezwa kuwa ya mifupa zaidi, kulingana na daktari wa magonjwa. Alikuwa amelala chali karibu na begi la ununuzi, akiwa amezungukwa na zawadi za Christmas ambazo alikuwa amezifunga lakini hakuwahi kuwasilisha. Haijulikani zawadi zilielekezwa kwa nani. Jokofu kwenye kitanda. Majirani walidhani kuwa ghorofa hiyo haikuwa na mtu, na harufu ya tishu za mwili zinazooza ilihusishwa na mapipa ya taka yaliyo karibu. Dirisha za ghorofa hazikuruhusu kuona moja kwa moja kwa ndani. Lilikuwa jengo lenye kelele ambalo linaweza kueleza kwa nini hakukuwa na mtu aliyetilia shaka kelele za mara kwa mara kutoka kwa television ambazo ziliendelea kuwashwa hadi ilipogunduliwa. Nusu ya kodi yake ilikuwa ikilipwa kiotomatiki kwa Metropolitan Housing Trust.
na mashirika ya mafao na kusababisha maafisa kuamini kuwa bado yu hai. Kwa zaidi ya miaka 2, kodi isiyolipwa ya jumla dola 2400 ilikuwa imeongezeka. Maafisa wa nyumba waliamua kutoa tena mali hiyo. Maiti yake iligunduliwa tarehe 25 Januari 2006 wakati wadhamini walipolazimishwa kuingia ndani ya nyumba hiyo. Television na upashaji joto vilikuwa bado vinaendelea kwa sababu ya msamaha wa deni na bili zake ziendelea kulipwa kupitia debit automatic. Shirika la Metropolitan Housing Trust lilisema sababu ya faida za nyumba zinazogharimu gharama za kodi kwa kipindi fulani baada ya kifo cha Vincent. Malimbikizo yalikuwa bado hayajapatikana hadi baadaye. Mabaki ya Joyce Vincent yalikuwa yameharibika vibaya sana kuweza kufanya uchunguzi kamili wa maiti na ilimbidi yatambuliwe kupitia rekodi za meno. Polisi walitawala kifo kwa sababu za asili, kwani hapakuwa na chochote cha kupendekeza mchezo mchafu. Mlango wa mbele ulikuwa umefungwa mara mbili na hakukuwa na dalili ya kuingia. Wakati wa kifo chake alikuwa na mpenzi, lakini polisi hawakuweza kumpata. Dada zake walikuwa wameajiri mpelelezi wa binafsi kumtafuta na kuwasiliana na jeshi la wokovu, lakini majaribio hayo hayakufaulu. Afisa wa upelelezi alipata nyumba aliyokuwa akiishi Vincent na familia hiyo ikamwandikia barua bila kupata majibu, kwani tayari alikuwa ameshakufa. Kwa sababu hiyo, familia ilihitimisha kwamba alikuwa amevunja uhusiano nao kimakusudi. Na huyo ndiye Vincent ambaye ni raia wa Uingereza, alifariki mwaka 2003 akiwa katika kochi akiangalia runinga, na mwili wake ukaja kukutwa mwaka 2006, TV ikiwa bado iko on na vitu vyake vingine vyote vikiendelea kufanya kazi kama kawaida. Na hii ni sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja. Nikusihi tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi na kupata simulizi nyingine nzuri zaidi. Na kwa ambao hawakufuatilia series ya Maji ya Shingo, bonyeza alama ya kengele, utaweza kufuatilia hadithi nzuri, series nzuri yenye utaweza kufuatilia series nzuri yenye hadithi nzuri ya maisha ya kusisimua.